Kuwa mkubwa jambo la kwanza, lakini kudhihirisha ukubwa wako ni jambo la pili. Kwa mimi nilikuwa najaribu kudhihirisha ukubwa wangu, mimi ni mkubwa kiasi gani.
Ndio.
Unajua watu wanaweza kawa waseme, lakini ukweli unauma.
Ndio.
Kifikia hatua ukubali, ima kwa kunyamaza kimya au kwa kuzungumza. Kufanya kitu ambacho hakijawahi kuwa kitu ili kije kuwa kitu ndio ukubwa wenyewe.
Ah, kabisa.
Aisha hajawahi kuigiza. Umeelewa? Anko Shamte pia, Mario pia, Sara pia, Barnaba pia, ni watu watano.
Watano.
Alafu roli sio roli ndogo, ni roli kubwa.
Kubwa. Aha.
Kuna Sajna wa Zanzibar, kuna yule binti Sajna, yule mwenye pikipiki,
Umenifahamu? Yes, kuna Sapna, kuna watu wengi.
Yeah, yule dada anaendesha
Kuna dada wa Rider
wengi sana.
pikipiki, rider.
yule. Yes. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kufanya, kwa mfano unaona sinema za Kihindi ukitizama, unaweza kuona anakufa mwenye mbwa alafu mbwa analipa kisasi. Na wewe unakubaliana na unampigia makofi mbwa. Kwa hiyo hao jamaa wanafanyaje? Mbona wanafanya kitu kikubwa sana?
Ndio.
Unajua kumdirect mbwa acheze. Umenifahamu? Kwa hiyo mimi nikaona okay, sawa. Ngoja nijaribu kufanya kitu ambacho watu walikuwa hawafanyi.
Ndio.
Hizi kazi zinafanywa na watu wengi na watu wanafanya vizuri zaidi na wanajitahidi sana kwenye kufanya.
Ndio.
Lakini nini hawafanyi? Ndio kitu hicho ambacho wao hawafanyi, mimi nimekifanya.
Na umefanya kwa ukubwa.
Kwanza nimefanya kwa upande wa watu kuhakikisha hawa watu wanacheza, hawajawahi kucheza wacheze. Alafu pili, sehemu ambayo haijawahi kuchezwa sinema.
Zanzibar.
Ni sehemu ambayo ina gharama, ni sehemu ghali. Tanzania ukizungumza sehemu,
Na sio tu Tanzania Gabo, dunia nzima wanaifahamu Zanzibar.
yani sehemu ghali, kulala peke yake, ile kulala tu. Para nipigie simu na simu ifike wewe tena.
Zapiga kelele weye, zapiga kelele kama vile umekabwa.
Ushafahamu?
Ndio.
Kwa hiyo hivyo hata chakula pia, yani kila kitu yani.
Ni gharama.
Lakini mimi pale nimekaa pale na misimu yote iko pale. Umenifahamu vizuri ukiachilia mbali kutoka. Kwa hiyo nilitaka kuonesha nina ukubwa kiasi gani.
Kabisa. Na umeweza kuonyesha na tumeuona ukubwa wako.
Umenifahamu? Yes. Watu wasizungumze zungumze tu, watu wawe wanaona. Alafu tutuweke maneno pembeni, watu wanajibu kwa vitendo sasa.
Kabisa.
Umefanya hivi, nafanya hivi. Industry itafanyaje? Itakuwa.